Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, wanakwambia usiyempenda kaja. Hatimaye siku ya leo tumeweza kumshuhudia kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaipa Simba uhai mkubwa sana, hasa pale inapokuwa inashambulia. Na Chama aliweza kukumbwa na matatizo baada ya kufiwa na mke wake Mercy Chama katika siku za nyuma huko, na kwa upande mwingine Chama alilazimika kwenda kumzika mke wake, lakini kwa upande mwingine ifahamike changamoto zote zile ambazo Chama aliweza kuzipitia, basi aliweza kutoa shukurani kwa mashabiki wa Simba, uongozi wa Simba na wadau wote ambao waliweza kushiriki naye msiba wa mke wake. Na sasa Chama ameendelea na majukumu yake ya kawaida, na siku ya leo Chama ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huo utafanyika siku ya kesho majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Na ifahamike Chama ameweza kurudisha uhai ndani ya kikosi hichi cha Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Chama mchezo wake wa mwisho kucheza ni ule wa kombe la Azam Federation Cup, ambapo Simba iliibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo Simba waliweza kucheza hatua ya robo fainali dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya hapo mchezo uliokuwa unafuatia dhidi ya Namungo, Chama hakuweza kuonekana sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club na aliweza kusafiri kuelekea kule katika mkoa, aliweza kusafiri kuelekea Zambia. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo Simba waliweza kupata ushindi wa mabao 3-1. Na mchezo mwingine ambao Chama aliweza kuukosa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba walicheza na Ruvu Shooting katika uwanja wa CCM Kirumba. Vile vile mchezo huo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Na mchezo wa tatu ambao Chama ameweza kuukosa ni wa Simba dhidi ya Tanzania Polisi, yani Polisi Tanzania. Na kwa upande mwingine Simba tunaweza kushuhudia waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na sasa mchezo wa Simba unaofuatia, baba mwenye nyumba Chama Clatous Chota Chama, the Magician, Triple C, box to box, Locomotive, MVP player, most valuable player, basi atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kucheza dhidi ya Mbeya City. Lakini ukiachana issue hiyo, basi ifahamike Mbeya City na wao kwa upande wao wameweza kuitangazia vita Simba Sports Club. Kwa upande wao hawamuogopi Chama, hawamuogopi mtu yoyote ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo tambo za wagonga nyundo hawa ni Green City imetokana na kuendeleza moto wao ndani ya duru la pili, ambapo juzi walitoka kuinyosha Coastal Union na Tanga mabao 2-0 na kufufua matumaini ya kusalia kwenye Ligi Kuu Bara kwa msimu ujao, ambapo katibu mkuu wa timu hiyo Emmanuel Kimbe amesema baada ya kumalizana na Coastal kwa sasa nguvu zao zote ni kuelekea kwenye mechi ijayo dhidi ya Simba Sports Club, ambapo aliweza kusema hivi: tunaenda kucheza na timu bora katika ligi, lakini hilo kwetu alitutishi, tuko tayari kupambana mpaka tone la mwisho, alisema Kimbe akisisitiza benchi lao la ufundi kwamba wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wataifunga Simba Sports Club. Lakini ndio hivyo, Chama ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na tunaona mchezaji huyu amekuwa muhimili mkubwa katika safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club akisaidiana na Luis Miquissone na Larry Kamucha Chebwaje. Ukiachana hiyo, tunaona kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa mpaka sasa tunavyoongea ameweza kuwa sehemu ya kikosi bora cha Simba ambacho hakijapoteza mchezo wowote ule katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na Simba ndiyo vinara wa Vodacom Premier League kwa sasa wakiwa wana alama 70 na bado wana michezo mitatu mkononi. Na kwa upande mwingine Simba wamebakiza alama 6 ili kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwa Mkapa wenyewe Simba wanakwambia ni uwanja wao wa machinjioni na Chama ameweza kurejea. Lakini tambo za Mbeya City wanakwambia kwamba wao hawaogopi Simba, hawaogopi Chama, hawaogopi mchezaji yoyote ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hebu niondoshe utabiri wako katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Je, Simba wataibuka na ushindi wa bao ngapi ama watapoteza ama sare? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.